Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Imekuja katika hadithi ya Abi Huraira radhiallahu anhu, anasema siku moja alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba, akasema kuwaambia au kuwauliza masahaba, araaitum law anna nahara bibabi ahadikum, mnaonaje lau kama ungekuwa mto upo katika mlango wa mmoja wenu, yaghtasilu minhu kulla yaumin khamsa marrat, akawa mtu anakoga katika mto huo kila siku mara tano. Hal yabqa min daranihi shay'a, je, kitabakia chochote katika uchafu wa mwili wake? Qalu, masahaba wakasema la yabqa min daranihi shay'a, hakuna chochote kitakachobakia katika uchafu katika mwili wake. Qal, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fadhalika mithlu salawati lkhams, basi huo ni mfano wa sala tano. Yamhu llahu bihinna alkhataya, Allah subhanahu wa ta'ala anafuta kwa kutumia hizo sala tano madhambi ya watu. Hii ina maana au huu mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliopigia Waislamu inaonyesha ni namna gani swala ilivyokuwa na manzila kubwa au na sehemu kubwa katika kufuta madhambi ya mja. Ndio maana ikafananishwa na mto, yani mtu ana mto ambao upo mbele ya nyumba yake, yani maana hawezi kuingia ndani ya nyumba yake mpaka avuke katika huo mto. Sasa ikawa kila siku anakoga katika huo mto mara tano. Huyu mtu unafikiria atakuwa mchafu? Kwa akili tu ya kawaida unaona moja kwa moja kwamba hawezi kubakia na uchafu wowote. Basi huo ndo mfano wa swala tano, yani mtu anapojishikamanisha na swala tano anakuwa ni mwenye kufutiwa madhambi ya muda wote na anabakia hana dhambi ya aina yoyote. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika aya kubainisha nini hikma ya kufaradhisha sala, akasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, kwa hakika sala inakataza mambo machafu na maovu, kwa sababu mtu akishakuwa na swali nafsi yake itakuwa iko safi, haitaweza kutamani tena kufanya maovu. Kwa katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani itakuwa ni ajabu kwa Muislamu ambaye anafunga mchana kutwa lakini akaachana na sala. Ilitakikana katika huu mwezi wa Ramadhani saumu ifanye kazi ya kufuta madhambi ya mtu na kunyanyua daraja, na vile vile sala ifanye kazi hiyo hiyo, bimaana mpaka kuisha kwa mwezi wa Ramadhani mtu atoke akiwa hana dhambi ya aina yoyote, kwa sababu sala inafuta madhambi yake na funga vile vile inazidi kumtakasa. Kwa hiyo haipendezi wala haiwi kwa Muislamu akawa anafunga bila kusali. Swala au funga bila sala ni sawa na bure, kwa sababu ukiangalia katika nguzo au taratibu nguzo za Uislamu, kabla ya funga imeanza kwanza sala. Kwa hiyo lazima itekelezwe kwanza sala kabla ya mambo mengine. Hata ukiangalia katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa ibada ambazo zinafanywa sana katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni sala. Kuna sala ya tarawehe ambayo haisaliwi katika wakati wote isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hii inaonyesha kwamba sala ina manzila kubwa mbele ya mtu, na ndio maana ikaja katika hadithi mambo au jambo la mwanzo ambalo atakaloulizwa mja siku ya Kiyama kwanza itakuwa ni sala. Ikiwa sala iko safi, basi mambo yake yote yatakuwa safi. Yani sala ilivyokuwa katika mfano, yani mfano wake ni sawasawa na mfano wa mtu mwenye kuwa na kapu. Yani sala inaweza kuwa ni kama kapu ambalo linabebea amali zingine zote. Bimaana mtu anaweza kuwa na matendo mema mengine, maadamu hana sala, zile amali zake zitakuwa hazina chombo cha kuzibebea kuzipeleka mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo sala, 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 sala ni wajibu wa Islam. Tushikamane katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na funga na sala. Funga na sala ni mtu na ndugu yake, haziachani. Na mambo yote haya yanatakikana yashikamane baadhi kwa baadhi. Hata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam pindi anatoka roho, jambo ambalo alikuwa likikariri muda wote, akirejea rejea katika ulimi wake, alikuwa akisema sala as-sala wa ma malakat aymanukum, sala sala na wale ambao wanamilikiwa na mikono yenu.
Hivyo ni wajibu wetu kila mmoja katika Uislamu kushikamana na sala ili aweze kupata nusra ya duniani na akhira, ili apate chombo cha kubebea amali zake, chombo cha kubebea funga zake, na siku ya Kiyama azikute zikiwa zimekamilika. Akhukum Suudi Luheta, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.